Hi Bhoke, how are you?
I'm fine, how are you?
Uko salama?
Salama kabisa.
Kikutana na comment inasema wewe ni queen wa TV shows kwenye upande wa za lifestyle.
Yes.
Uta comment nini kwenye hiyo?
Nitasema you're right. You're absolutely right. Uko sahihi kabisa.
Yeah. How long you been in the game? Kwenye lifestyle.
Kwenye lifestyle, kwenye media.
Kwenye vipindi vya lifestyle.
Miaka 17 sasa.
Kwenye media.
Miaka 17 sasa.
Hongera sana. Una inspire watu wengi.
Asante.
So, nilisikia ulifanya interview na The Cruise, ukaelezea vizuri sana story ya P.
Ndio.
Diddy.
Ndio.
Na mimi nikatamani sana kupata mchango wako kwenye hii story ambayo inaendelea sasa hivi kati ya Tory Lanez pamoja.
Ndio.
I'm sure unaifahamu hiyo story.
Ndio. Ndio, ndio.
Nataka nisikie maoni yako.
Ndio.
Kuna pande zinasema Megan anatumika na Jay-Z kwa sababu ya Tory alikataa kusainiwa, lakini pia kuna upande unasema it's true kwamba Tory yeye ni kweli alimshoot Megan kwa sababu alikuwa na mahusiano na Megan, lakini pia alikuwa na mahusiano na rafiki wa Megan.
Ndio. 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 Ndio.
Comment yako ikoje hapo bwana?
Okay, kesi ya Tory Lanez na Megan Thee Stallion, kwa ambao wafahamu, labda tu niwape background kidogo. Megan Thee Stallion na Tory Lanez walikuwa na uhusiano ambao haukuwa rasmi. Ni wale watu ambao unajua friends with benefits, haikuwa rasmi na wala hakuna mtu ambaye alikuwa anafahamu kwamba hawa watu wana mahusiano. Ni mastaa wawili wa Marekani ambao ni wasanii wa hip hop na wote ni Black Americans, yeah? Sasa hii tukio lilitokea mwaka 2020 ambapo walikuwa kwenye party, na hiyo party ilikuwa na watu mbalimbali maarufu, na baadaye ikasemekana kwamba Tory Lanez amempiga bastola Megan ya mguu, na hii ilienda kwa muda mrefu sana. Baadaye akafunguliwa mashtaka na kesi ikafunguliwa na kesi ikasikilizwa na ikathibitika mahakamani kwamba ni kweli Tory Lanez alimshoot Meg mguuni, alimpiga risasi ya mguu na akahukumiwa miaka 10 jela. Na hii ilipelekwa mahakamani, mashahidi wakaitwa, wakahojiwa, yani kesi iliendelea na kesi ikawa proven kwamba kweli alifanya hilo kosa. Sasa mpasuko unakuja wapi? Mpasuko unakuja kwamba watu bado hawaamini kweli kama Tory alimshoot Meg kwenye mguu, na kwa sababu kulikuwa na statement mbalimbali ambazo zilikuwa zinakanganyika, yani zina contradict kiko ambacho Meg alikisema. Lakini Megan Thee Stallion amekuwa adamant toka mwanzo akisema kwamba mtu aliyenipiga bastola ni Tory. Yani hajawahi kukuepesha wala vipi. Kinachokuja kuleta mkanganyiko ni kwa sababu ya statement mbalimbali, mojawapo ikiwa ni ya rafiki yake na aliyekuwa assistant wake Kelsey, ambaye mwanzoni alitoa statement polisi akasema kwamba alimuona Tory akiwa wanagombana. Kumbuka kwenye hii party ambayo ilikuwa 2020, Meg alikuwepo pale na Tory, lakini Tory alikuwa anaonyesha kama kumtamani Kylie Jenner ambaye alikuwepo pale kwenye ile party. Kwa hiyo Meg kwa kukasirika akaondoka kwenye hiyo party, alafu akarudi. Alivyorudi ndo akaja wakawa wanagombana na Tory kwenye gari. So Kelsey akasema kwamba nilimuona Tory akimpa vitisho Meg. Lakini baadaye alipokuja kuwa kama shahidi akasema kwamba hakumbuki. Kwa hiyo akakinzana na ile statement ya mwanzo kabisa ambayo aliwapa polisi kwamba nilimuona akimpa vitisho. Kwa hiyo inawezekana alimshoot nani. Alipokuja kuuliza akasema sikumbuki na wala sikumuona Tory akimpiga bastola Meg. Kwa hiyo na kila kitu alichokuwa anaulizwa alikuwa anasema sikumbuki, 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 sikumbuki. Yaani ni kama ile statement ya mwanzo aliyoitoa ali retract kabisa. So kukawa na vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaleta inconsistency. Lakini pia kulikuwa na statement ya daktari ambaye alithibitisha kweli kwamba Meg alipigwa bastola na Tory. Na tukumbuke kwamba mahakama ilithibitisha na ikamhukumu Tory miaka 10 jela. Na hii imerudi tena sasa hivi kwa sababu Tory amechoma visu akiwepo jela na yuko hospitali akipatiwa matibabu, na watu wamerudi tena kwenye kesi na kumlaumu Meg kwamba yeye ndo amesababisha kwamba Tory kupitia vitu vyote hivi, kwa sababu bado hawaamini kama kweli Tory amefanya hili kosa. So kuna pande mbili za wasanii, kuna wasanii ambao wako upande wa Tory na kuna wasanii ambao wako upande wa Meg. Na Meg ametoa statement na kusema kabisa kwamba jamani, hili swala lilienda mahakamani, mahakama ikathibitisha na huyu mtu akahukumiwa. Sasa kwa nini tunarudi tena kwamba eti huyu mtu hakufanya hiki kitu?
Umeona? So kidogo hapo kunakuwa na nini. Mimi kwa upande wangu, kwa sababu ilipelekwa mahakamani ikathibitika, mimi naamini kwamba Meg Thee Stallion is saying the truth, even though nakubali kwamba kuna inconsistencies nyingi kwenye hii kesi. Uki break down kuna vitu vingi ambavyo vina maswali, lakini swala lilifikishwa mahakamani na mtu akahukumiwa. So what do you do?
Mtazamo wako kama mtu ambaye unafuatilia kati haya mawili ambayo tumeongelea, unasimama na Tory ama uko na Megan?
Ndio mimi nasimama na Meg Thee Stallion all day every day.
Umewahi kusikia kwamba hata ile kovu la bastola hiyo aliyopigwa haipo?
Ndio. Lakini unajua wakati anapigwa, unajua kuna kupigwa bastola na kuna kuwa glazed. Glazed. Inasemekana Meg alikuwa glazed. Umeelewa eh? Lakini haimaanishi kwamba hakufyatua. Unajua swala sio kwamba nimekufyatulia, nimekupata, sijakupata, lakini nimekufyatulia, nilikuwa na intention gani wakati nakufyatulia? So she was glazed, yes. Lakini alimshoot. Anachosema Meg, alimshoot kweli, alimshoot. Sasa kama alimshoot ikamglaze ikakupata wewe kwa pembeni huku. Kweli umenishoot. Umenishoot.
Sawa. Tuliongelea pia The Cruise, nilikusikia ukasema waliongelea kuhusu blacks na mafanikio yanasababisha tabia ambazo kama za kina Diddy na watu wengine kina R.
Ndio.
Kelly na wengine huko.
Yeah. Ndio.
Sikusikia mtazamo wako, nafikiri kwa sababu interview ilikuwa ndefu sana.
Ndio.
Mtazamo wako ulikuwa blacks ni wakorofi ama blacks wakipata hela wanakuwa na tabia mbaya?
Sidhani kama Black Americans kwa sasa hivi Marekani ni wakorofi wa kupata hela. Nilisema kwamba money is power. Mara nyingi watu ambao wanakuwa na pesa nyingi wanakuwa na power kubwa sana. Wakati mwingine wanaweza wakajiona moja wako juu ya sheria, wakati mwingine wanaweza wakajiona wao ni miungu, wakati mwingine wanaweza wakajiona kwamba wanaweza wakafanya vitu vyovyote vile na mtu hamna akawajibisha kwa njia yoyote, kwa sababu wana pesa na wanaweza wakafanya kitu chochote ambacho wanakifanya. Hii sio kwa Black Americans tu au kwa, hii ni kwa binadamu wote duniani. Lakini kwa Marekani ukiangalia jinsi ambavyo watu wanaadabishwa, kwa watu wote ambao kwa watu maarufu au kwa watu in general tu kwenye rangi, of course racism ni kitu ambacho bado kinaendelea Marekani kwa ukubwa, na watu wanavyotreatiwa wenye ngozi nyeupe na wenye ngozi nyeusi ni tofauti. Hiyo inaonekana na inaongelewa sana, na ndio maana kuna movements mbalimbali ambazo kwa mfano Black Lives Matter ambayo inaonyesha kabisa kwamba jinsi ambavyo polisi wana treat watu wenye ngozi nyeusi na wazungu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hiyo ipo, na hata ukiangalia kesi ya Diddy, vitu ambavyo amechajiwa mpaka sasa hivi bado prosecution hawajaweza kuviprove. Kwa wameweza kuprove testimony zote zilizotolewa ni za domestic violence, kwamba huyu mtu alikuwa ana domestic violence kwa Kiswahili ni nini? Yani ukatili ule anapiga na nini na vitu kama hivyo, lakini wamemshtaki kwa sex trafficking, yani wamemshtaki kwa racketeering. Hivyo vitu bado havijawa proven, na hata watu ambao wanafuatilia kesi, mawakili na nini, wanasema kwamba anaweza akachomoka kwa njia hiyo, kwa sababu upande huu bado prosecution, upande wa mashtaka bado hawajaweza kuthibitisha kwamba Diddy amefanya hivi vitu. Kwa hiyo ukiona kwamba mashtaka ambayo ameshtakiwa na ushahidi ambao unatolewa, yani bado yani vitu tofauti. So ndio maana watu wanasema kwamba kuna conspiracy kwenye Diddy kukamatwa, sio kwamba hana makosa, vitu alivyoshtakiwa na testimony zinazotolewa ni vitu viwili tofauti. Yani ni more of a domestic violence, huyu mtu alikuwa mkatili lakini hakufanya sex trafficking. Watu ambao walikuwa wanafanya nao walikuwa wote walikuwa na ridhaa na nini na vitu kama hivyo. So ngoja tuone kesi inavyoendelea. Probably prosecution upande wa mashtaka wanaweza wakawa wana mashahidi au wana ushahidi wa kuonyesha kwamba yes, alifanya hivyo vitu, kwa sababu sex trafficking na racketeering Marekani unaweza ukapata ukahukumiwa kifungo cha maisha, lakini domestic violence haina kifungo cha maisha. So inawezekana Diddy akachomoka kwenye haya mashtaka mengine akabaki huku kwenye domestic violence. Yes.
Na unamwona Jay-Z akifollow huko kwa sababu 50 Cent amekuwa ni mtu ambaye kila siku atapost kitu kuhusu kwamba haiwezekani Diddy adondokee huko alafu rafiki yake asidondokee huko.
Yeah. Yes. Yeah.
Unamwona Jay-Z pia akikumbwa na hii kitu.
Never say never, kwa sababu kwa kusema kweli The hip hop industry au the music industry in the States ina mambo mengi sana, huwezi kujua, ila mwanasheria wa Roc-A-Fella na Roc Nation alisema kwamba Diddy na Jay-Z hawakuwa marafiki. Alisema ule urafiki ulikuwa ni wa kibiashara na wa kimaslahi, yani kuonyesha kwamba two moguls are actually friends, lakini in real sense they were not friends. Sasa wanaweza kuwa wanasema hivi kwa sababu Diddy sasa hivi ana mashtaka kama haya, au inaweza ikawa na ukweli, lakini sisi tulikuwa tunaona videos, tunaona picha, tunaona nini kwamba wako pamoja na wanafanya vitu pamoja, tulikuwa tunaamini kwamba ni marafiki. I think Jay-Z was really good at covering tracks, au ni kweli alikuwa mtu mwema. Hayo mawili, unaona eh? Kwa sababu kuna kucover tracks na kuna kuwa mtu mwema. Naomba niongeze na nini kitu kingine ambacho nasema why Diddy ana haya mashtaka mengi ni kwa sababu Diddy, kama unakumbuka, alishtaki Diageo. Kwa Diageo ni kampuni ambayo alikuwa ameingia nayo, nafanya nayo kazi kwenye biashara zake mbalimbali, na alipart ways nao, aliwashtaki na akawasema kwamba wana ubaguzi na akapart ways nao. Sasa pale kulikuwa na hela nyingi zilikuwa at stake wakati Diddy ana part ways na Diageo. Na Diageo ni kampuni ambayo imekuwa led na watu wenye ngozi nyeupe, na wanasema inawezekana ikawa hiyo ikawa sababu kwamba baada ya Diddy kupart ways na Diageo, kumshusha, yes, na kuwasema kwamba wana ubaguzi wa rangi. So inaweza kawa ni vita ya kibiashara, ndio maana tunaona Diddy yuko hapo. Hatuwezi kujua, lakini ni mambo mengi sana ambayo yanaongelewa. So Jay-Z probably anaweza kuwa alikuwa very good at covering his tracks, au anajua kula na watu ambao wanaendesha nchi, wana power. So hatuwezi kujua. Let's see, time will tell. We never thought that tutafika hapa kwamba Diddy atakuwa anashtakiwa kwa jinsi ambavyo alivyokuwa powerful. Alikuwa mmoja wa wana hip hop ambao walikuwa wako juu sana kwenye ile rank ya Forbes kila mwaka ikitoka, Bibi Diddy yuko within the five top hip hop artists wenye hela zaidi. So alikuwa very powerful. We never thought R. Kelly angekuwa jela sasa hivi. We never thought all of those things. So ngoja tuone.
I want to challenge you.
Yes.
Uko kwenye boti and uko wewe, uko na wanne, Najma pamoja na Madam Zamzam kwenye boti.
Ndio. Moja.
Yes, alafu inabidi atupwe mmoja ili safari iendelee.
Ndio.
Unamtupa nani?
Tutatua mwanne kwa sababu mwanne alikuwa boti imekuwa nzito. Sorry mwanne. I tell you, I have to go.
Tunaondoka na mwanne.
Wanamsubiri. Huh?
Tunatupa mwanne.
Tunamtupa mwanne. Mwanne tunamtupa tu. I love you. Mwah, mwanne, I love you, I love you, I love you, I love you. But wewe utafanya boti tunazama, so you gotta go, man. You gotta go.